Jaribu kuwachezesha wazawa, muangalie Mudathir haya basi leo anakwenda kufanya kitu kizuri na kuhakikisha kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji bora katika Tanzania hii hapa, mchezaji bora ambaye anatakiwa aelekee Ivory Coast bila ubishi, na naamini kwenye kikosi hicho ambacho kimeanikizwa mchana huu wa leo kwa siku ya leo yupo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana uongozi wa Yanga, management, kocha, jinsi gani ambavyo wanatengeneza rotation kwa upamoja, kuwajali wazawa. Hiki ni kitu bora sana. Angalia hata mechi ya jana, wazawa wengi jana wamepewa fursa. Kwa hiyo hiki mimi kinanipa motivate kwa makocha wote jinsi gani ambavyo wanaweza kuwatumia wachezaji na sisi kujenga kikosi chetu cha timu ya taifa kikawa imara zaidi.
Watu wanalinganisha burudani iliyopatikana jana na leo, wakisema kwamba leo burudani haswa kwa sababu watu licha ya kupata mabao lakini bado watu walikuwa na hamu na mabao, wanashambulia, wanaucheza mpira, hawakukaa kuzuia kama ilivyotokea jana.
Inategemeana. Unajua mimi sipendi kuongea unafiki. Hapa nimesimama kwenye media, lazima niwape kitu watu waelewe naongea nini. Approach ya Wydad na Simba ni tofauti Yanga na Medeama. Kila kocha anaingia na approach yake kwenye game husika. Kwa hiyo Simba approach ya Benchika imemata kwenye ile kwamba nimeshapa na matokeo, nacheza na timu kubwa namba 2 barani Afrika, lazima niende kuwaheshimu, niingize mabeki, dakika zimekwenda, niende kuwaheshimu, acha wacheze mpira, mimi nilinde nilichopata. Kwa hiyo angalia Yanga, timu inapewa mchezaji anapewa kadi nyekundu, unaendaje kulinda? Kwa hiyo lazima ucheze, na Yanga wana hiyo sifa ya kudominate pambano. Angalia position ya leo, Yanga ametoka na position kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kulinganisha performance ya leo na ya jana kulingana approach ya game ambayo husika timu unayokutana nayo.
Kwa leo imekuwa burudani bora zaidi
Of course Yanga leo amekutana na timu ambayo kwamba wamewamudu toka, sio leo, wamewamudu toka Ghana.
zaidi ya burudani Ghana.
Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa wana kila hali ya kuweza kucheza wanapotaka, na Yanga huwa wana place sana wapinzani wowote. Hata ukiangalia wafalme wenyewe wa Afrika walikuja hapa, walimeza pumzi ya moto, walikimbizwa sana, na Yanga ndo kitu ambacho wanakimudu kwa mpinzani anayokutana nao. Yanga wanajua kupress sana. Hata mechi ya goli 5 sisi Yanga walitupress sana, na muda timu yangu ikakata moto wakatuwazibu idadi kubwa ya magoli.
Bwana, ukimwangalia Diarra pale katika lango unaenda kwa ushindani mkubwa sana wa magolikipa wawili kwa timu hizi mbili kubwa, Diarra dhidi ya Ayubu Lakred.
Mimi sioni kama Ayubu bado kwamba anaweza kucompete na Djigui Diarra. Lazima niwe mkweli.
Licha ya performance yake,
No, kwa hiyo acha tumpe muda, lakini tayari Djigui ana experience na ligi ya kwetu. Sijui unaelewa?
Yes.
Ameshashindana na mtu kama Aishi Manula, top top goalkeepers Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ameshamdondosha zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Ayubu anakwenda moja kwa moja compete na huyu hapa kwa hizi mechi mbili. Hapana, lazima tuwe na heshima katika mpira wa miguu. Lazima mheshimu mtu kitu anachokifanya. Usijaribu kumdhihaki mtu kwa mechi moja ukamnyima heshima yake ambayo ameshaiendeleza zaidi ya misimu kadhaa. Kwa hiyo mimi bado namwamini sana katika ligi yetu Djigui Diarra.
kwa namna unavyoona kundi la Yanga wanafikisha alama 5 hivi sasa. Bado kuna mechi dhidi ya Sera Belouizdad, bado kuna mechi dhidi ya Al Ahly.
Ya, ni kikubwa ni heshima, mipango, mikakati. Pointi 6 sio nyingi. Mimi naamini Yanga wakiwaheshimu Belouizdad watakapokuja hapa, hizo ndo pointi 3 za moto. Wanapokwenda Cairo Misri, tayari wao wana pointi 8 mkononi. Kule wataenda kuulizana maswali. Mimi Yanga nawaamini sana wanapokuwa away. Lakini kikubwa wachukue hizi pointi 3 za watakapokutana na Belouizdad. Naamini watakapokuwa na heshima wanapokutana na mpinzani wake, basi lolote linawezekana. Kwenye mpira wa miguu lazima uwe na heshima. Mheshimu mpinzani wako unaokutana naye, kwa sababu kila mtu kwenye tournament anahitaji point 3.
Tunarudi kwenye ligi sasa, mechi back to back to back. Mambo unahisi yanakuwa vipi hapa?
Mimi naamini back to back mpaka mwezi wa huu Desemba, tunakwenda kucheza na KMC. Kwanza tunacheza
KMC
kuna FA Azam Federation tunacheza, kutoka hapo tunacheza na KMC, then tunacheza na Mashujaa.
inaanza Azam FA.
Yes.
Ya, tukitoka kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ndio maana anarudi kwenye ile point kwamba rotation ya kikosi inahitajika sana, kwamba utengeneze kikosi kipana. Unapokuwa na kikosi kipana, una mashindano mengi, unakuwa una confidence nzuri ya kuwatumia wachezaji wengi ili uweze kupata kile kitu ambacho unakihitaji ya kama kocha.
Kwa sababu watu licha ya kupata mabao lakini bado watu walikuwa na hamu na mabao, wanashambulia, wanaucheza mpira, hawakukaa kuzuia kama ilivyotokea jana.
Inategemeana. Unajua mimi sipendi kuongea unafiki. Hapa nimesimama kwenye media, lazima niwape kitu watu waelewe naongea nini. Approach ya Wydad na Simba ni tofauti Yanga na Medeama. Kila kocha anaingia na approach yake kwenye game husika. Kwa hiyo Simba approach ya Benchika imemata kwenye ile kwamba nimeshapa na matokeo, nacheza na timu kubwa Namba 2 barani Afrika. Lazima niende kuwaheshimu, niingize mabeki, dakika zimekwenda, niende kuwaheshimu. Acha wacheze mpira, mimi nilinde nilichopata. Kwa hiyo angalia Yanga, timu inapewa mchezaji anapewa kadi nyekundu, unaendaje kulinda? Kwa hiyo lazima ucheze, na Yanga wana hiyo sifa ya kudominate pambano. Angalia position ya leo, Yanga ametoka na position kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kulinganisha performance ya leo na ya jana kulingana approach ya game ambayo husika timu unayokutana nayo.
Kwa leo imekuwa burudani bora zaidi
Of course Yanga leo wamekutana na timu ambayo kwamba wamewamudu toka sio leo, wamewamudu toka Ghana. Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa wana kila hali ya kuweza kucheza wanapotaka, na Yanga huwa wana place sana wapinzani wowote. Hata ukiangalia wafalme wenyewe wa Afrika walikuja hapa, walimeza pumzi ya moto, walikimbizwa sana, na Yanga ndo kitu ambacho wanakimudu kwa mpinzani anayokutana nao. Yanga wanajua kupress sana. Hata mechi ya goli 5 sisi Yanga walitupress sana, na muda timu yangu ikakata moto wakatuwazibu idadi kubwa ya magoli.
bwana. Ukimwangalia Diarra pale katika lango, unaenda kwa ushindani mkubwa sana wa magolikipa wawili kwa timu hizi mbili kubwa, Diarra dhidi ya Ayub Lakred.
Mimi sioni kama Ayubu bado kwamba anaweza kucompete na Djigui Diarra. Lazima niwe mkweli.
Licha ya performance yake,
No, kwa hiyo acha tumpe muda, lakini tayari Djigui ana experience na ligi ya kwetu. Sijui unaelewa?
Yes.
Ameshashindana na mtu kama Aishi Manula, top top goalkeepers Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ameshamdondosha zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Ayubu anakwenda moja kwa moja compete na huyu hapa kwa hizi mechi mbili. Hapana, lazima tuwe na heshima katika mpira wa miguu. Lazima mheshimu mtu kitu anachokifanya. Usijaribu kumdhihaki mtu kwa mechi moja ukamnyima heshima yake ambayo ameshaiendeleza zaidi ya misimu kadhaa. Kwa hiyo mimi bado namwamini sana katika ligi yetu Djigui Diarra.
kwa namna unavyoona kundi la Yanga wanafikisha alama 5 hivi sasa. Bado kuna mechi dhidi ya Sera Belouizdad, bado kuna mechi dhidi ya Al Ahly.
Ya, ni kikubwa ni heshima, mipango, mikakati. Pointi 6 sio nyingi. Mimi naamini Yanga wakiwaheshimu Belouizdad watakapokuja hapa, hizo ndo pointi 3 za moto. Wanapokwenda Cairo Misri, tayari wao wana pointi 8 mkononi. Kule wataenda kuulizana maswali. Mimi Yanga nawaamini sana wanapokuwa away. Lakini kikubwa wachukue hizi pointi 3 za watakapokutana na Belouizdad. Naamini watakapokuwa na heshima wanapokutana na mpinzani wake, basi lolote linawezekana. Kwenye mpira wa miguu lazima uwe na heshima. Mheshimu mpinzani wako unaokutana naye, kwa sababu kila mtu kwenye tournament anahitaji point 3.
Tunarudi kwenye ligi sasa, mechi back to back to back. Mambo unahisi yanakuwa vipi hapa?
Mimi naamini back to back mpaka mwezi wa huu Desemba, tunakwenda kucheza na KMC. Kwanza tunacheza
KMC
kuna FA Azam Federation tunacheza, kutoka hapo tunacheza na KMC, then tunacheza na Mashujaa.
inaanza Azam FA.
Yes.
Ya, tukitoka kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ndio maana anarudi kwenye ile point kwamba rotation ya kikosi inahitajika sana, kwamba utengeneze kikosi kipana. Unapokuwa na kikosi kipana, una mashindano mengi, unakuwa una confidence nzuri ya kuwatumia wachezaji wengi ili uweze kupata kile kitu ambacho unakihitaji ya kama kocha.